Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia, ni wenu mkurugenzi wenu wa Waja Wema Waliobakia Maalim Hamisi Mtamwa. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza hasa kutoa salamu tu kwa waja wema wote waliobakia. Na tuko hapa kama mazingira mnavyoona, tupo katika darasa letu ambalo tunaendelea kulijenga, na lengo la kuwepo hapa ni kwamba ni kwa ajili tu ya kuweza kutoa mrejesho kutokana na safari yetu ambayo tulisafiri kwenda mkoani Tanga kwa ajili ya kuweza kupeleka nguo na vitabu. Mimi sio mzungumzaji sana, isipokuwa yupo mzungumzaji ambaye ni afisa habari wetu ambaye yeye ni naweza nikasema ni mkurugenzi, nasema naibu mkurugenzi, nampandisha daraja naibu mkurugenzi wa waja wema waliobakia. Hivyo basi atafika hapa na kutoa mrejesho, lakini pia kutoa shukurani kwa ajili ya wale wote ambao waliopambana kuhakikisha safari yetu ya kwenda Tanga inafanikisha, lakini safari yetu ya ujenzi wa madrasa hadi hapa tulipofikia, tumefikia kiwango hiki. Asanteni sana. Assalamu alaikum
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi wa ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma, mwalimu wa umma, shufaa ya umma, wana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu wa chaneli yetu tukufu kabisa ya Waja Wema Waliobakia, kupitia kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobakia, ni mimi afisa habari wa Waja Wema Waliobakia nikiripoti nikiwa katika eneo jipya kabisa, eneo la madrasa, eneo ambalo inajengwa madrasa hapa kwa ajili ya waja wema waliobaki, jengo ambalo waja wema ndio wasimamizi wakuu, ndio wachangiaji wakuu. Leo tukaona kipindi hiki twende tukakifanyie katika jengo letu ambalo ujenzi wake unaendelea. Naam, hivi punde tu ametoka mkurugenzi wa waja wema waliobakia na amesema sasa yule afisa habari wetu mimi nitampandisha daraja, badala ya kuwa afisa habari sasa nitampandisha cheo, atakuwa naibu mkurugenzi. Kwa hivyo ninayo furaha ya kwamba nataka nipandishwe cheo bwana, kutoka afisa habari kwenda mpaka naibu mkurugenzi. Sasa afisa habari atakuwa ni nani? Ngoja, huyu mkurugenzi ana watu waliokuwa wamejaa katika Kinyerezi hii na nje ya Kinyerezi. Inawezekana watu kutoka kule kwa mzee wa kuruka nao kule Kimanga, mnaweza mkaajiriwa, kaeni vizuri Kimanga. Lakini vivyo inawezekana vile kule hata kule Msongora pia kaeni vizuri, mnaweza mkaajiriwa katika sekta hii ya uafisa habari. Inshallah mkurugenzi aliyepita hapa Maalim Hamisi Samtamwa ameniachia mambo matatu. Jambo la kwanza, anataka tuelezee, tutoe ripoti ya safari yetu iliyofanyika katika awamu ya 12 ya upelekaji wa majuzuu, nguo na misahafu katika kuwasaidia watoto wanaosoma vijijini. Kwa hivyo nitoe ripoti hiyo ya safari yetu. Lakini jambo la pili amesema kwamba tuwashukuru wale wote walioshiriki katika zoezi hili. Jambo la tatu wanataka niweze kutoa sasa mwelekeo awamu ya 13 ni wapi. Inshallah nianze na mrejesho wa safari yetu. Alhamdulillah, safari yetu ilikuwa ni nzuri. Baada tu ya Eid al-Fitri, siku ya Jumamosi ambayo ilifanyika Eid al-Fitri, Jumapili asubuhi mapema kabisa tulipanda gari, tumekwenda Magufuli, tukapanda basi mpaka katika kijiji kinachoitwa Pozo. Pozo ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Handeni vijijini. Pale tukaita bodaboda. Bodaboda wakatuchukua pale mpaka katika kitongoji kinachoitwa Komtoga kilichopo katika kijiji cha Kwandugwa, kata ya Kwasunga, tarafa ya Kwamsisi, wilaya ya Handeni vijijini. Pale baada ya kufika tu majira ya saa 1:30 usiku hatukulaza damu.
Jumapili ile ile usiku tukaanza zoezi letu la ugawaji, kwa sababu tulipata ripoti zipo madrasa 11. Tukasema tukitaka tukilaza damu hapa, huu mzigo utatudodea, tutadoda huku, tutaganda huku, na ninavyowajua watu wa Tanga kule, wasije wakamteka mkurugenzi akashindwa kufanya kazi ya kuweza kukusanya majuzuu au kufanya khairati za aina mbalimbali. Tukamwambia mkurugenzi tuanze kazi usiku huu huu. Tukaenda moja kwa moja mpaka katika kijiji kinachoitwa Kwasunga. Pale tukakutana na madrasa mbili, madrasati Shamsia na madrasati Islamia. Pale tukagawa majuzuu 15 na misahafu 10 kila madrasa moja. Tukaondoka hapo tukaenda kijiji cha Kwanyanje. Pale tukakutana na madrasa ambayo ina watoto 81. Pale napo tukagawa majuzuu 15 na misahafu 10. Pale ikawa hapo muda wetu ukawa umeisha, ilikuwa ni saa 4, mili imechoka kwa safari. Tukarejea katika kitongoji cha Kumtoga ambacho mimi ndio mzaliwa wa kijiji wa kitongoji hicho. Kaambia tukalalie pale. Pale mimi ninamjua babu yuko wapi, ninamjua shangazi yuko wapi. Tukalale pale. Tukafika pale, tukalala pale. Subuhi baada ya kuswali salati subuhi tu tukawapa muda wa wenyeji wa mtaa ule kwamba mpaka saa 4 hapa tunahitaji kuja kufanya jangusho la ugawaji nguo pamoja na majuzuu. Wallahi umma ulifurika pale kama mnavyoendelea kupewa haya matukio na chaneli hii ya Waja Wema Waliobakia, ninyi wenyewe ni mashahidi namna umma ulivyokuwa umefurika pale. Ulikuwa si wa kawaida, takriban wakina mama na wakina baba na watoto ambao hawakupata chochote, lakini walihudhuria tukio hilo. Alhamdulillah, pale tukagawa majuzuu, tukagawa pale nguo zaidi ya nguo 300. Pale tukagawa majuzuu ile madrasa, taratibu yetu ndio ile ile majuzuu 15 na misahafu 10. Kwa nini na watoto pale tumekuta watoto wa madrasa 150 kwenye mtaa ule wa Kumtoga, lakini majuzuu tumegawa 15 na misahafu 10. Kwa nini? Tulienda na mzigo wa majuzuu 150 na misahafu 100 ndiyo tuliokusanya. Kwa hiyo tukasema tunapeleka hivi hivi, lakini nguo zilikuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, haielezeki. Baada ya pale majira ya saa 6 tukaelekea katika mtaa unaoitwa Chang'ombe. Chang'ombe pale tukakuta